Nimemsikia shehe mmoja. Huyu shehe anasema Waroma wanalalamika mauaji ya tarehe 29. Anasema Waroma walikuwa wapi wakati Waislamu wanauawa Kilwa? Walikuwa wapi wakati Waislamu wanauawa huko Kibiti Lindi? Analalamika kwamba walikuwa wapi wakati matukio ya Mwembe Chai? Ushehe analalamika kwamba kwa nini leo Waroma wanalalamika. Sasa mi swali langu, serikali angalieni haya matamshi, angalieni. Mi swali langu ni kwamba kwani haya mauaji ya tarehe 29 yalikuwa ni kwa ajili ya wanauawa wa Kristo? Swali ni kwamba je, wauaji vilikuwa ni vikosi vya Kiislamu? Muuaji alikuwa nani na alilengwa nani? Serikali angalieni sana ya matamshi. Huyu shehe ameongea matamshi kama haya yanatupeleka kubaya. Maana mimi baba yenu Clemence Mwandambo ninachoka. Tena nachoka mimi. Kwaherini.
Kama tunazungumzia adhabu za mauaji kwa watu waliopita, tuanze kwa Mkapa, kwa sababu tunajua viongozi wako hai. Sumaye yuko hai mpaka leo. Tuanze kwa Mkapa, wakina Sumaye wote waende jela kwa mauaji ya Zanzibar, tuwakamate mmoja mmoja, alafu tuje mpaka kwa Nyerere waliokuwepo enzi ile, make wapo tunawajua, japo ni wazee sana, lakini hatia zitakuwepo. Tuanze hapo sasa, sio tu tunazungumza vitu kwa ajili ya kubebana bebana na kuangalia wengine kwa thamani yao na kwa ajili ya kuwabeba wengine. Ndugu zangu, namaliza kwa kusema kwamba ni lazima ifike pahala sasa taifa hili lisiwe taifa la kakikundi fulani ndo kanaonekana kana heshima, ndo kanaonekana kakisema kanasema mambo ya maana, wakati kuna wengine wanaonewa. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari wa Tanzania mliotusikiliza, lakini tunasema ndo kwanza tumeanza kazi. Yaani leo tumefungua kazi, kazi yenyewe inaendelea sasa. Mtaona kitakachotokea kama haitatumika busara ya kulijenga.
Tamko hili la Baraza la Maaskofu halikuainisha mapungufu, madhaifu yaliyotumika na waandamanaji katika maandamano. Hivyo basi, sisi kama sehemu ya jamii tunachokiona hapa, hawa Baraza la Maaskofu kile walichokidai katika waraka wao, wanahitaji haki itendeke. Hakuna msingi wa kweli wa kupigania haki, na tuna evidence. Yapo matukio kadhaa. 27 Januari mwaka 1995 palitokea mauaji ya wazi kabisa, mashehe baadhi waliokuwa wakitoka misikitini walipigwa risasi na waandamanaji wa chama kimoja cha kisiasa hapa nchini walipigwa risasi, lakini Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania TEC hawakuchukua action yoyote, hawakutoa tamko lolote. Hicho ni kielelezo cha ubaguzi wa tamko lililotolewa na Baraza la Maaskofu.
Hizi sasa ndio kauli za kichochezi. Kama ni uchochezi, huu ndio uchochezi. Kwa sababu hapa kitakachotokea ni kwamba zikiendelea kauli hizi za kupingana pingana, maaskofu wanasema hivi, wajitokeza watu wengine wanasema hivi, makundi ya watu wengine yanasema hivi, sijui watu wa dini gani, dini fulani, kwanza mambo haya yataanza kuleta udini. Kwa hiyo sasa kuna kundi la watu la wananchi ambao litaamini kumbe hapa hawa watu wameshambuliwa kwa sababu ya dini, au hawa wanashambuliwa kwa sababu ya dini. Hii ni kitu kibaya sana hii katika taifa. Yaani ni kitu kibaya sana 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 sana. Na huwa mambo yanaanzaga hivi taratibu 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 taratibu. Kwamba hawa jamaa, na hii sio hawa ni sio viongozi wa BAKWATA hawa. Wanasema kwamba maaskofu, yani kama vile wanawalaumu maaskofu. Kwani nawauliza, haya maandamano yalikuwa yanamuhusu nani? Yalikuwa yanahusu dini yoyote? Hapana.
Watu walioumia, walioibiwa ni wa dini yoyote? Hapana. Kwa nini tunaanza kuvutana sisi wenyewe kwa wenyewe? Waingereza wanasema divide and rule. Unawagawa watu alafu unawatawala. Kwa hiyo mimi nawaomba maaskofu wasijibu kauli hizi, wasijibu kabisa. Kila mtu afocus kwenye swala ni kutetea watu na maslahi yao ya nchi na serikali ziende pamoja. Dini ni kukumbusha watu tu utaratibu wa amani na haki kwa watu. Hii ndio kazi ya dini, kukuweka tu kwenye mstari. Sasa watu wakianza kubishana hivyo na shupaza shingo, huu ndio uchochezi wenyewe, huu ndio uchochezi. Na unaweza kuona kwamba wacha waseme, wacha waseme, lakini mwisho wa siku moto ukiwaka hakuna wa kuuzima. Mimi kazi yangu profesa ni kuwapa tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha, hiyo ndio kazi yangu.
Mimi hapa nilimpinga Magufuli. Nakumbusheni, mimi nilimpinga Magufuli. Mimi ni Muislamu, nilimpinga Magufuli. Hata siku moja sikusikia Wakristo wakigeuza ile ishu yangu na Magufuli wakasema Mange hamtaki Magufuli kwa sababu Magufuli ni Mkristo. Mbona Wakristo hawakufanya hivi? Leo watu wanamsema Samia, wale Waislamu wa BAKWATA mashehe ubwabwa wanatoka wanasema ni dini. Je, sisi Waislamu tuliomsema na kumtukana Magufuli, mbona Wakristo hawakuja kutaka kutuchinja, kutuambia sisi ni wa dini, hatumtaki Magufuli kwa sababu ya dini? Kwa nini Waislamu ndo leo tunaleta udini?
Viongozi wetu wa dini, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Sisi sio bibi zetu. Sisi ni watu wenye uelewa sana. Sisi sio kizazi cha our ancestors, mababu zetu, mizimu yetu. Sisi sio hicho kizazi cha zamani. Haijalishi mnapambana kiasi gani kutugawa kwenye makundi ya kidini. Yaani mimi huwezi kunifanya nimchukie Muislamu au Msabato kwa sababu tu umetoka ukatuambia sijui eti Waislamu na Wakristo hawapendani bla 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 bla. Mkimaliza kutuletea bla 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 mtatuambia. Mimi siwezi mchukia my fellow human being kwa sababu eti kiongozi wa dini anakuja kunijaza ujinga eti oh, watu wa dini fulani hawakupendi, oh, watu wa dini fulani hawakupendi. We don't care. Hichi ni kizazi cha watu ambao tunajitambua, tunajua nini tunataka, saa ngapi tufanye nini, nini tusifanye. Kwa kitendo cha viongozi wa dini kutoka huku nje na kutuaminisha kwamba eti watu wa dini fulani wanatuchukia, watu wa dini fulani hawatupendi. Tunaishi nao huku mtaani. Yaani kabla haujatuambia wewe kwamba hawatupendi, ndio watu ambao tukikwama wanatukopesha pesa, ndio watu ambao tukiumwa wanatupeleka hospitali, ni watu ambao tukipata shida tunawapigia simu. Sasa wewe ukija na akili zako ndogo za kujaribu kunigawanya mimi na mtu ambaye ananisaidia maisha mtaani, utakuwa unanikosea bro. Okay? Mkiwa mnasimama mbele ya cameras mnaongelea mambo ya dini, hebu jaribuni kuongelea mambo ya dini in a positive way. Sawa? Yaani mnadili na kizazi ambacho sisi ndo ambao tunakishuhudia. Yaani hamtakiwi kutuambia kitu ili ndo tuamini hicho kitu chenu. Hapana, sisi ndo tunaoishi na hawa watu wa hizi dini, sisi ndo tunaoishi. Kwa the more mnajaribu kutugawanya kwa makundi ya dini, ndo tunavyozidi kuwaona mmechanganyikiwa. Yaani kadri mnavyozidi kutuaminisha kwamba mtu akiwa dini fulani hakupendi, hatakiwi kuwa ndugu yako, huyo ana bla bla bla, tunaona mmechanganyikiwa. Kwa sababu maisha yetu yanategemea hawa watu wa huku nje. Tunategemeana, tuna marafiki wa dini tofauti tofauti na hawajawahi kututreat vibaya. Kwa hiyo unapotoka nje kuniambia sijui mtu fulani mbaya, watu wa dini fulani sio wabaya, usijui usiwapende, sijui wanani. I know very much they don't hate me. Sasa wewe unakuja kuniaminisha kitu ambacho hakipo. Kwa viongozi wa dini mnavokaa, jaribuni kuchagua maneno ya kuongea kwenye social media, jaribuni kuongea maneno, yani kuchagua maneno ambayo mnaongea mbele ya cameras, mnachekesha. Mnachekesha. Si mnanielewa? Mnachekesha. Sisi ndio tunaoishi kwenye hii dunia huku nje. Yaani hata hamuhitaji kutuambia ni nini kinatokea. Yaani hauhitaji kuniambia mimi labda Muislamu ananitreat hivi au Msabato anitreat hivi au Mkatoliki sijui anafanya hivi. Hapana. Tunaona sisi ndio tunaoishi nao. Tunaishi na hawa watu huku mtaani. Nikihitaji mboga nitaenda kwenye nyumba ya Muislamu nitamuomba mboga atanipa. Nikihitaji msaada wa fedha nitaenda kwenye nyumba ya Msabato atanipa. Sasa ukishakuja kuniambia mimi Wasabato nyoko nyoko nyoko, I know them. We live na hao watu. Kwa acheni kutujaza vitu ambazo mnajisikia nyewe vichwani kwenu. Hivyo vitu bakieni navyo. Vitawasaidia nyie kwa manufaa yenu ambao hatuyajui. Lakini acheni kutuaminisha kwamba watu wa dini fulani wabaya, hawatupendi, sio wanatupenda. Hapana, tunaishi nao, kwa hiyo tunajua. Tutawajaji kutokana na ambavyo wanatutreat mtaani na sio mnavyotaka nyie. Thank you.
Tunasemaje?
Haki ya kulinda nchi, kila aliokuwa Mtanzania haki ya kulinda nchi anayo, nani wajibu wake. Sasa ikifika kipindi mkishindwa kulinda nchi, sisi wenyewe wazee tutaingia sasa. Na mjue kwamba ufalume wa viumbe vingine wamekaa kijeshi wao, na bara la Asia kuna mfalme wake, Ulaya kuna mfalme wake, Afrika kuna mfalme wake, kila mbara. Sasa leo nakuonesheni mfalme miongoni ya yaani huyo ni mtumishi wa bara la Afrika, umuone. Na tunamwandaa kwa makusudi, tunataka nchi tuwe na amani, na tuheshimiane. Na tukilipeleka Dubai ndio tupeleka huko ovyo kweli. Tuheshimiane katika eneo hili. Sio nataka amani bwana, tuheshimiane. Ndio tazama dunia hii.